Wale ambao Mungu atawagusa watakaotumwa kwangu, Mungu aliniambia niwapokee, ili hata kama uko na msingi ambayo umeweka, lakini kitu ambacho cha madhabahu ambayo inatesa watu, hiyo kifunguo hakuna. Tawaombea wajaze Roho Mtakatifu, kama ni biashara watapata, lakini zile biashara haziwezi kudumu. Hata kama ni kuku waombee waende wafuge makuku, zile kuku hazikai. Hata kama ni ng'ombe, zile ng'ombe hazikai. Hii wiki yote mzima nilikuwa Mbololo, na ni Mungu amefanya kazi kubwa sana. Na wengi wakaniuliza, sasa wewe ulikuwa wapi? Wewe hata kwanza si wewe tumesoma na wewe bwana. Lakini bwana, hii mambo nazungumza hata mimi si ni tofauti sana. Mwambia eh? Maana mlidanganywa niko na wazimu. Bwana asifiwe sana. Narudi kwa mchungaji tena. Unaona ile ushuhuda umetoa. Wale watu ni wajanja. Na mimi wanafundisha watu hapa kabisa. Abasha bandu beka bajanja. Mimi Mungu aliniita nikiwa ndani ya tumbo ya mama. Hiyo ndio neema Mungu alinipatia. Sasa wakifanya ile mkutano yao wanapigana. Sasa wakati nilipozaliwa kulifanyika mambo ambayo ilikuwa hapo kwetu. Wakatafuta mganga. Mganga akakuja na kitu kingine cha kumulika watu hivi. Alipofika kwangu tu, yule mganga akasema, "Ah, huyu mwana ndiye mneka uganga, si mneka uganga wapo, kamneka uganga nini afa? Hai, nichi mwana wo vailwanya, nichi nwa mzee. Ah, mseni kwake." Naona yule mganga vile amesema, huyu mtoto nikimpatia dawa yangu mimi ndio nitakufa, nyinyi mtapona. Huyu mtoto ni mdogo sana, lakini ako na nyota kubwa, ataombea mpaka wazungu. Wakafanya mwakilambiti na waitaga mwakilambiti. Mvua ikinyesha ikikauka, sasa kiangazi mko nuku kwa madugu madugu ngapo kama mtu na kitu na iruba. Bwana siwe sana. Sasa nikapambana na hiyo vita, ikabidi sasa wanitupe tu, maana hakuna mwenye ananiangalia sema msemneke vindu wala msongoje kila mbochi akufilie mbali. Wachomba zangu wakafanya mkutano yao, wakasema hapana, hatuwezi kutupa jina la baba. Hey. Mwamburi ndio ufakisha, lazima diende dumonde. Tutaenda tuzungumze na hao washemeji zetu, wakikubali tuchukue, angawa tumuoshe akikufa ni sawa.